Wapendwa watazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya Alhamisi tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 katika juma la 15 la mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza natoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura 26 ya 7 hadi ya 9, ya 12, 16 hadi ya 19 na Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya 28 hadi ya 30. Wapendwa taifa la Mungu, shida na matatizo tuliyonayo katika maisha yetu si sababu yetu kukata tamaa. Maadamu kwa kutimiza mapenzi yake Mungu tunapata kitulizwa nafsini mwetu. Hili linawekwa bayana katika mwaliko wake Yesu Kristu kwetu sisi akisema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28. Mwaliko huu unaambatana na wajibu kwetu sisi kujifunza kutoka kwake kuwa pole na wanyenyekevu wa moyo. Wapendwa, katika muktadha huu upole na unyenyekevu ni nyenzo muhimu sana katika kuzikabili shida na matatizo mbalimbali katika maisha. Nyenzo hizi muhimu hazipatikani popote ila tu kwa Yesu Kristo. Ndiyo maana tunaalikwa kujifunza kwake. Kwa kufanya hivyo, tunapata kutulizwa rohoni mwetu, jambo ambalo huleta furaha ambayo kila mwanadamu hutamani kuipata katika maisha yake. Katika jamii zetu tumeshuhudia watu kadhaa waliokata tamaa na wengine wameishia kutapeliwa na kuacha bila kitu kwa sababu ya kutafuta kitulizo cha matatizo yao kwa kumtegemea mwanadamu. Aidha, badala ya kupunguza matatizo wameishia kuyaongeza maradufu. Hii ni dhahiri kwamba kitulizo cha kweli hupatikana kwa Mungu ambaye anatupatia nguvu na mabega ya kubeba mizigo yetu ya maisha pasipo na kukata tamaa. Wapendwa, tukitambua kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu, tumtegemee yeye kwa kila jambo. Tuliweke tumaini letu na tuitue mizigo yetu kwake, naye atatutimizia kwa wakati wake, nasi tutapata tulizwa rohoni. Tumsifu Yesu Kristo.